Siku ya leo na tuweze kufurahia kabisa. Wageni wetu karibuni sana panani.
Senator Wafula Wakoli, seneta wa kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa kamati ya uchumi, samawati, ufugaji na kilimo katika jumba la Senate na mwanachama wa kamati ya afya katika jumba la Senate. Wikendi hii kutoka tarehe 12 hadi tarehe 13 nimekuwa na hafla ama mikutano ya madaktari wa kutibu macho katika maeneo manne katika kaunti ya Bungoma. Eneo la Kaboroom kule Mount Elgon, wadi ya Kaptama, eneo la Sikusi, eneo la Sinoko, eneo bunge la Webuye East, zahanati ya Mayanja, eneo bunge la Kanduyi, na zahanati ya Mechimeru mpakani mwa eneo la Kanduyi. Matibabu haya tulikuwa tunaifanya kwa ushirikiano mkubwa na shirika la Lions Club kutoka Nairobi na marafiki kutoka Marekani, madaktari wa macho ambao tulikwanza tukipima macho ya wagonjwa waliokuwa wanakuja kuangalia wana shida zipi. Kunao walikuwa na shida ya macho yamevimba ama yana uvimbe ama yanatoa maji. Hao walikuwa wanapewa mawaidha na dawa kiasi ya kudhibiti magonjwa haya. Kuna wale ambao macho hayakuwa yanaona vizuri na walikuwa wagonjwa wa magonjwa la cataract, ambao pia stakabadhi zao tulikuwa tunanakili chini. Kunao wale ambao walikuwa na shida ambayo tunasema ni ya kusoma, wengine hawezi kusoma vitu vilivyo mbali ama vilivyo karibu. Hao walikuwa wanapewa miwani ama kwa kimombo spectacles. Na hatua hizi zote, kupewa miwani, kupewa dawa na upasuaji wa cataract, utakuwa ama ulifanywa bure bila malipo. Wale ambao walipatikana na ugonjwa wa cataract ni wagonjwa 290 ambao wiki moja kutoka sasa, kwa ushirikiano na serikali ya kaunti, tutatumia vyumba vya upasuaji vya serikali ya kaunti kwa sababu ya uchochole na hali ya umaskini ya watu wetu kwamba hawezi enda mbali kupata upasuaji. Sasa imetubidi tufanye upasuaji huu katika hospitali yetu ya rufaa ya Bungoma, na tarehe itatolewa na watu watakuwa wanaitwa kwa awamu ili kuhakikisha kwamba wote 290 wanapata upasuaji dhidi ya ugonjwa wa cataract ili waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida. Kunao ambao walikuwa na magonjwa mengine ya macho ambayo kando na madawa waliopewa wataendelea pia kupewa matibabu ama mawaidha na wataalam katika kaunti ya Bungoma, kwa sababu ugatuzi uligatua sekta ya afya, na hivi kwamba yote ambayo yanapaswa kufanya kutoka hapo itabidi nyenzo za afya katika kaunti zishughulike. Kwa jumla tuliweza kuwashughulikia watu zaidi ya 3,300 katika kaunti ya Bungoma. 3,300 ni watu wengi sana. Hii inadhihirisha kwamba magonjwa ya macho yamo katika kaunti ya Bungoma na wengi huumia tu na wanashindwa pale watakwenda. Ni vyema pia tujue kwamba wengi wao, jinsi mmeona, tulipewa miwani ya watu ambao hawawezi kusoma vya karibu ama vya mbali, watu 2,000. Kama watu 2,000 hawangekuwa wanaweza kusoma na kuandika ama kusoma vizuri, ilibidi wapewe miwani ili kazi hiyo iwezekane. Mimi naomba washikadau wengine na itifaki za kiserikali tuweze kuwekeza katika sekta ama idara ya afya inayoshughulikia mambo ya macho, kwa sababu imedhihirika hapa Bungoma kwamba wengi wanaumia na hawana uwezo wa kupata matibabu, na tunawaahidi Kwamba siku nyingine ama wakati mwingine, Mungu akipenda na wafadhili wengine, tutaweza kufanya haya haya tunayofanya. Na ningependa kushukuru watu wa Lions Club kwa sababu walikuja kwa wingi, walikuwa wanaamka asubuhi mapema na kufunga jioni ili kuhakikisha wameshughulikia watu wetu.
I'm Merua Fula from Kanduyi constituency, Tuti Marakaru ward. Mi nitashukuru mheshimiwa kwa nini services zenye ametuletea, especially kama mimi niko na kijana wangu ako na hiyo shida ya macho, nimezunguka nimezunguka but sijapata uponaji, lakini leo nashukuru Mungu nimeamkia hapa na najua kijana wangu atakuwa sawa.
Kwa majina ni Rebecca Otieno na kwa sababu nimekaa Bungoma naitwa AKA Nafula. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. We want to thank our senator kwa sababu ya kazi ambayo unatufanyia siku ya leo. Mimi ni nurse in charge hapa Mayanja Health Center and we are very happy today because wahenga walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hivyo tunajua watu wetu leo watapona, na Mr. Senator, I'm very happy to see you today because najua leo shida zetu zitatatuliwa.
Health centers in Bungoma County. Mechimeru being one of them, Nalondo, Tongareni, and Kopsiro. So this is a facility that we have really considered that at least most of our people who lives around wakuje wapate matibabu ya macho. Watu wetu wa Mechimeru, the larger Mechimeru, nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Senator, kumshukuru, kumpatia pongezi kwa kuleta kambi hii hapa, watu wetu wapate matibabu ya macho. Sir, with due respect, most of our patients from this area, they are always going to Bungoma. I always call my colleague anaitwa Naomi, who works in a BCRH eye clinic, so that we are referring these patients. But now through you, now that you have come, most of our patients are going to be booked for eye surgery, for cataracts removal. So, sir, I'm very privileged on behalf of this facility. We are doing two campaigns at one given time.